Karibu Tuzo Online.
Wake baada ya kumwona mnyama akiingia hatua ya robo nusu fainali, wanabaki hapa sasa kuangalia mechi nyingine. Manula, njoo bana. Njoo, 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 njoo. Umetutia hofu kidogo, tuambie unaendeleaje hivi sasa? Tuambie tu.
Yeah, alhamdulillah niko naendelea vizuri, lakini nadhani kesho asubuhi nitakuwa na vipimo kwa ajili ya kuona namna gani tatizo lipo.
Yep.
Kwa hiyo saizi kama unavyoona natoka, lakini asubuhi nitakuwa na vipimo.
Basi kapumzika.
Asante.
Mgonjwa ahojiwi sana. Kwa hiyo tumepata hali ya Manula ameumia. Kwa hiyo kesho anakwenda kufanyiwa vipimo ili tuangalie ukubwa ama athari ya kile ambacho ameumia. Lakini vile vile tumeona Inonga Baka naye alitolewa nje akiwa na majeraha, naye vile vile tutamwangalia kesho kuona ni kwa namna gani amepata madhara makubwa. Lakini vile vile Israel Patrick Mwenda alikuwa anacheza lakini ameshika bega, naye tutakwenda kumwangalia vile vile ukubwa wa jeraha lake, na baada ya hapo tutawapa taarifa kuhusiana na maendeleo ya vijana wetu.
Mwisho kabisa zungumza na wanasimba.
Wanasimba, hili limeisha, la Ihefu tumeshampelekea moto bwana Ihefu. Tunakwenda kumalizia shughuli nyumbani kwake. Yani leo tulikuwa tunachambua mchele wa Ihefu, tunakwenda kuupika nyumbani kwao Ubaruku Mbarali, na tunaula hapo hapo siku hiyo. Kwa hiyo tukitoka zetu hapo Mbarali tunakuja zetu Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kujiandaa na mechi zetu mbili zijazo. Asante. Kwao Ubaruku Mbarali, na tunaula hapo hapo siku hiyo. Kwa hiyo tukitoka zetu hapo Mbarali tunakuja zetu Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kujiandaa na mechi zetu mbili zijazo. Asante. Kwao Ubaruku Mbarali, na tunaula hapo hapo siku hiyo. Kwa hiyo tukitoka zetu hapo Mbarali tunakuja zetu Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kujiandaa na mechi zetu mbili zijazo.